Wiki hii Mwijaku ni kama vile ameamua kukichafua kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii imekuwa ni kawaida yake mara kwa mara kuweza kuandika ujumbe ambao umekuwa ukigusa watu kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo hii baada ya sakata la Fred kupita, Anjella naye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kushusha ujumbe mzito sana kwenda kwa Mwijaku, maalum kabisa kwa ajili ya DC wa Instagram. Sasa Anjella hakufurahishwa na kauli za Mwijaku ambazo aliweza kuzitoa kuhusiana na ishu nzima ya Anjella kusema kwamba wanaoandaa matamasha ya festival ni kama vile wanapitia upepo wa Anjella ili kuweza kupata fame, lakini vile vile hata kujaza, kwa sababu tumeona kwamba Anjella aliweza kupatiwa gari na Zuchu, lakini tukaona Anjella akatambulishwa katika Nandy Festival kwamba atakuwepo pale Kigoma na kwenye matamasha mengine, lakini tukaona pia hata Diamond akaweza kumpa shavu Anjella kwamba atakuwepo ndani ya Wasafi Festival mwaka huu 2024. Sasa Mwijaku pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hiko kitu kwa kutoa maoni yake kwamba huenda wakawa wanapitia upepo wake. Sasa Anjella inaonyesha hakufurahishwa na ujumbe ambao Mwijaku aliweza kuuandika. Anjella kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno yafuatayo hapa na nukuu: kaka yangu Mwijaku, naheshimu sana mchango wa Harmonize kwenye karia yangu ya muziki, lakini unaposema kwamba hizi festival mbili ambazo nimealikwa ni tobo kwao, huoni kama utanikosesha riziki? Kumbuka wao ni wakubwa kuliko mimi, na hata nisipokuwepo hawapungukiwi kitu, kwa sababu wasanii tupo wengi. Siku nyingine kabla ya kuandika nifikirie mimi, wafikirie na unaowalenga. Mimi ndo ambaye natakiwa kuvuka mto, ila wewe kaka yangu umenitukania mamba. Mwisho wa kunukuu. Kwa kutazama ujumbe huu ambao Anjella ameuandika kutoka moyoni kabisa, na hiki kitu kinaonyesha wazi kabisa kwamba hajapendezwa na kauli ambayo Mwijaku aliweza kuitoa mara baada ya Anjella kutambulishwa ndani ya Wasafi Festival. Sasa kuna maswali mengi sana unaweza ukawa unajiuliza kwamba ni nini hiki ambacho kinaendelea kwa Mwijaku kuweza kuzozana na mastaa wenzake kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana lakini usipate majibu, lakini yote kwa yote ndio issue nzima ambayo imeweza kutokea. Kwa taarifa nyingi zaidi salia nasi ZTV hapa hapa, lakini vile vile usiache kuweza kusubscribe channel yetu na kuwacheki Sponsored Ads Tanzania ambao wao wanakupa fursa ya kuweza kufanya matangazo kwa bei nafuu na vile vile kukusaidia kwenye masuala ya kimtandao, hasa hasa kwa wewe ambaye umeshindwa kufanya matangazo kwenye biashara yako. Hii ni ZTV.